Hii njozi ina maana gani? Na kwa nini moja kwa moja imekuja kwangu? Siko tayari hili litokee. Ni lazima niende nikaambie washirika wenzangu ili tujue tunalitatuaje hili tatizo. Kiukweli tunakotaka kuelekea sio sehemu nzuri. Hili jambo linanitisha sana. Siwezi kupoteza muda juu ya hili. Inabidi niende nikatoe taarifa kwa wenzangu. Nitaanza na Naiya, nitamalizia kwa mshirika mkuu.
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia.
Siri hii nitakaa nayo mpaka lini? Ni lazima nimwambie mama mdogo ili ajue mwanae jinsi alivyo. Maana hapa nikiendelea kukaa kimya, mama mdogo hajui chochote kinachoendelea. Ni lazima nimwambie.
Endelea kufikiria ulichokuwa unafikiria. Endelea kuwaza ulichokuwa unawaza. Nisikilize nikwambie. Kila unachokifikiria, kila unachokiwaza, najua mwanzo mwisho. Chochote unachotaka kufanya, mimi nishakitambua unataka kufanya nini. Sasa jaribu kufunua mdomo wako, uongee chochote, chochote unachokijua wewe, umwambie mtu yoyote, utanichukia. Alafu unachotaka kufanya na unachotaka kuongea, kaa chini, fikiria mara mbili. Nini kitakukuta na nini kitakutokea. Nishakukanya mara ya kwanza, bado unajifanya ni jeuri. Na unajifanya mdomo wako ni mwepesi, unahitaji kuzungumza kila wakati, si ndio? Naongea na wewe. Sasa jaribu ufunue mdomo wako. Jaribu ufunue huo mdomo wako. Nitachokufanya mimi, hutakuja kuamini kwenye macho yako hata siku moja kama ningeweza kufanya hicho kitu. Kuwa makini na maamuzi unayo wewe ya kusema au kukaa kimya. Sema kikukuta chochote, kaa kimya, uendelee kuishi.
Vipi? Mbona natia huruma mbele yangu? Shida nini?
Mdogo wangu, kwanza samahani kama nishakukosea huko nyuma, Na kingine kilichonileta hapa ni kunisaidia kwa Loni. Naomba ndio kamwaminishe Loni kwamba anachokifikiria sio kabisa. Naomba kamwaminishe Loni kuwa anachokifikiria sio. Mimi sijawahi kumsaliti hata siku na moja, wala hata sijawahi kuwaza kwamba nitakuja kumsaliti. Lakini anavyoamini kwamba mimi nimemsaliti. Najua ni rafiki yake. Tena rafiki yake anayekuamini. Ukienda kumwaminisha ataelewa, na kuomba mdogo wangu msaidie.
Unachekesha sana. Hivi ungekuwa umemfumania Loni, ungekubali kirahisi kabisa kumsamehe?
Lakini mbona mimi siwaelewi mnavyosema kufumaniwa? Kwani mimi nimefumaniwa wapi? Ndio mimi kanifumania wapi?
Kwa hiyo nataka uniambie Loni ana akili? Amekufananisha wewe? Kwa hiyo nyinyi mmezaliwa mapacha. Usinipotezee muda wangu, naomba uondoke. Ondoka. Toka.
Kuna tatizo gani mshirika mwenzangu? Mbona umeniita kwa hisia kali?
Bado halijawa tatizo, ila tukifanya uzembe litakuwa tatizo kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa sasa yule kijana hayupo kabisa kwenye eneo hili. Tumefanya kila linalowezekana. Loni mwenyewe kwa mikono yake miwili amemfukuza yule kijana mpaka mapolini huko sehemu zisizojulikana. Kwa sasa hivi hayupo, na baada ya kuwa hayupo tulikuwa tumepata nafasi nzuri sana ya kufanya mambo yetu, lakini kuna tatizo moja linataka kujitokeza.
Tatizo gani?
Kuna njozi nimeiota. Hii njozi sio nzuri. Ile nguvu iliyokuwa katika mwili wake inahitaji kutoka na kujiongoza. Vipi ikitoka na kuanza kujiongoza yenyewe? Hatutafanikiwa na hatutafanya chochote. Na mpaka sasa hivi tunaonekana tuna nguvu kubwa ni kwa sababu yule kijana hayupo. Nilikuwa na ombi,
Ombi gani?
kabla ile nguvu haijatoka na kuanza kujiongoza yenyewe, naomba kiongozi tufanye chochote kinachowezekana kwa sasa hivi isiweze kutoka, aendelee kuwa vile vile ili tuendelee kufanya mambo yetu.
Sawa mshirika mwenzangu, nimekuelewa. Ila nilihitaji wewe pamoja na Naya mumdhibiti yule kijana asiweze kurudi kwenye mji wetu. Mfukuze mbali hata kijiji cha pili asionekane.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hata mimi nilienda kwa kina Naya, ila Naya sikumkuta. Baada ya kuwa sijamkuta Naya, kuna vitu nilivikuta haviko sawa pia vinaendelea, ila navyo nilivikemea.
Vitu gani hivi?
Kwa sasa mjomba wako Enjo ameshagundua kama Naya anashirikiana na sisi masuala ya ushirikina, na tayari Enjo yuko moto, anahitaji kumwambia mama yake Naya. Vipi dada yako akilijua hilo?
Kuhusu Enjo niachie mimi, maana yule ni mtoto wa dadangu, nitamdhibiti mwenyewe. Unaweza kuondoka.
Yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana. Lazima ujue kwamba dunia mapito, chezea ujana, mwisho wa siku majuto.
Loni, unamaanisha kuwa kuna kosa kubwa nililokufanyia ambayo imekufanya umesahau yote tuliyopitia nyuma na kupita bila kunisalimia kweli?
Angel,
Kwani umesahau kuwa baya moja linafuta mema yote? Labda nikwambie kitu kimoja. Umenifanya nikate tamaa juu yako. Hakuna mwanamke niliwahi kumpenda kama wewe. Lakini jana ulishusha thamani yote ya upendo. Angel, hata siku moja sikuwahi kufikiri kwamba nitakapokupiga mimi wewe ungeweza kunirudishia kibao. Lakini pia nimeona sina sababu ya kuendelea kumforce mtu anipende. Ingalikuwa tayari ashapata mpenzi mpya anayempenda. Angel, kuanzia leo nakuomba uwe huru na mpenzi wako, maana sitakusumbua tena.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini Noni kusema hivyo? Mbona nivuruga akili yangu?
Yaani kwenu mngekuwa mmezaliwa mapacha, nisingeshtushwa na mshangao wako. Lakini kwa sababu nakufahamu, najua umezaliwa wewe kama wewe. Naona kama unaniigizia na kujifanya hujui ulichokifanya. Hata kama yule mwanaume atarudi, maana nilikuwa nishamtoa kwenye mji huu. Hata kama atarudi, naomba awe huru, kwani sitamfuatilia tena. Na nashukuru kwa kunipotezea muda, maana tangu naanza mapenzi na wewe sijawahi kujua mwili wako.
Sasa hizi ndugu yangu.
Salama vipi?
Samahani. Sema kweli mimi na matatizo. Na hapo unavyoniona nimepotea. Na sielewi hata njia ya kuelekea nyumbani.
Umefika vipi huku?
Sema kweli na matatizo makubwa sana. Nikisema yote nikuelezee, sidhani kama tutamaliza.
Sasa mbona njia umeiacha huko?
Njia nimeacha huko.
Umeiacha huko.
Kiko wapi? Ulijikuta ni mwanaume ambaye hodari wa kila kitu. Hatimaye leo mwisho wako umefika. Wewe unaweza ukawasumbua wote, lakini sio mimi. Mimi ndo Wande. Sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja. Hatimaye mwisho wako umefika. Haya, nyanyuka. Nyanyuka ukafanya uliokuwa unayafanya. Umerukaruka, hatimaye mwisho wako ndo hapo.
Ya dunia yananichanganya,